Shahid, ewe mtazamaji wetu mpendwa wa Jai TV Online, hapa tulipo tuko kwa mwenye kitengo kinachosimamia damu salama, ambapo kama tulivyokueleza hapo kabla, tumetoka kwa wale ambao ni wachangiaji wakichangia damu kuhakikisha kwamba damu inapatikana kwa kutosheleza kabisa katika hospitali yetu hii ya mkoa ama ya rufaa katika jiji hili la Tanga, lakini kwa mkoa wa Tanga. Sasa tumekuja hapa kwa mhusika mwenyewe wa swala zima hili la damu atueleze machache yale ambayo atakuwa atawezeshwa na Mwenyezi Mungu kutueleza, lakini atakuwa yana faida kwetu na kwa wewe mtazamaji wa Jai TV Online ambaye utakuwa unajifunza, na hatimaye tunachohakikisha kwamba damu inayotolewa kwa mara hii kwa mwaka huu tunahakikisha kwamba Jai zote Tanzania nzima, basi Tanga iwe ni nambari 1. Kwa hivyo moja kwa moja twende tukamsikilize daktari hapa kile ambacho atakuwa anatujibu wakati tunamhoji. Daktari, salamu alaykum.
Alaikum salaam, habari yako?
Salamu. Haya, pole kwanza kwa majukumu.
Asante, asante na nyinyi pia.
Haya, shukrani sana, asante sana.
Hongereni kwa kazi.
Dokta, kitu cha mwanzo ambacho tunapenda tufahamu ni uhitaji wa damu ukoje katika hospitali yetu hii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Sinde Mtobo, ni mkuu wa idara ya maabara hapa hospitali ya mkoa wa Tanga Bombo. Mahitaji ya damu kwa hospitali yetu ni makubwa, inategemea na majira. Wastani kwa siku tunaweza kutumia chupa 15 mpaka 20. Kwa hiyo kwa mwezi tukapata chupa 450, 500 mpaka 600 kwa ujumla, ambayo ndio matumizi ya hospitali ya kipindi kwa kipindi hicho. Lakini mahitaji haya mengi yapo katika makundi hasa ya kina mama, kwa sababu watumiaji wakubwa wa damu mara nyingi akina mama wajawazito, kuna watoto kiasi fulani, kuna operation zilizokuwa zinafanyika ambazo zimepangwa, zingine zinahitaji lazima damu iwepo, lakini pia tuna zile zinatokana na ajali mbalimbali zikiwemo za vyombo vya moto, lakini hasa matumizi makubwa karibu asilimia 55 mpaka 60 inaenda kwa kina mama. Hao ndio watumiaji wakubwa wa damu.
Kwa maana hiyo damu inayopatikana, je, inatosheleza ama bado ziada inahitajika?
Mara nyingi kuna majira, kwa mfano kipindi kama hiki ambacho tumepata nguvu zenu, tunapokuwa mnatokea tunapata nguvu ya kutosha, tunaweza tukawa na damu kwa muda mzuri tu, lakini mara nyingi watu toshelezi. Tunaweza kuwa tuna makundi, kwa sababu makundi ya damu yako makundi manne. Sasa unaweza kutoka makundi ukawa na kundi fulani likawa kubwa sana, damu ikawepo kwa muda mwingi, lakini kundi lingine likawa na upungufu. Sasa unaweza kuta unapata wagonjwa kundi fulani unalo damu ya kutosha, lakini wakati mwingine huna damu ya kutosha. Mara nyingi tunapokuwa tuna hizi outreach, yani za wadau, mnapokuja na nguvu namna hii, damu inakuwa kidogo ni nzuri. Tunapokuwa tumekosa kipindi kama hicho, kidogo tunakuwa tuna shake, tunapata kwenye tikisiko. Unaweza tunakosa damu, wagonjwa wanafika wanahitaji damu, kundi fulani halipo, tunakuwa tunahangaika. Lakini tunajitahidi kwa wastani, mara nyingi tukikusanya kwa njia hizi za hiari bila kampeni kama hizi, tunapata kwa mwezi chupa 300 wakati 250. Kwa hiyo katika matumizi ya 450 mpaka 600 unakuwa na upungufu. Lakini tunapopata kampeni kama hizi zikifanyika, huwa mara nyingi tunakidhi mahitaji ndani ya mwezi husika ambao kampeni imefanyika.
Shukrani sana. Sasa rika ambalo linalohitajika kuchangia damu ni rika la aina gani?
Kwa mujibu wa miongozo, mara nyingi rika kubwa linalopendekezwa kuchangia damu ni kuanzia miaka 18 mpaka umri wa miaka 60. Hapo ndo tunagota, hapo kuja 58 59 tunagota. Lakini pia mwenye uzito japo wa kuanzia kilo 50 kwenda juu. Kwa hiyo hiyo ndio rika haswa ambalo linakusudia linapendekezwa kuchangia damu. Lakini pia ni makundi yote kwa jinsia zote maana yake. Kwa hiyo awe ni mwanababa au ni mwanamama anaruhusiwa kuchangia damu. Ingawa kwa mtizamo na mazoea yako kwenye jamii inaonekana ni akina baba zaidi ndio wanapenda kuchangia damu, ndio wanaostahili kuchangia damu hasa vijana. Kwa hiyo akina mama kidogo wao huwa wanafikiri hawahusiki kuchangia damu, lakini damu ni makundi yote. Mwanamama una umri wa huo ambao tumeutaja.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.